Tunakuabudu Bwana, tunakubariki Yesu, tunakubariki Mwokozi, tunakubariki Muumba. Wewe usikae nasi e Bwana, katika siku hii ya leo tena, Mungu wetu, tunasema unastahili ndani yetu, tunasema unastahili ndani yetu, tunasema unastahili Mungu ndani yetu, unastahili mioyoni mwetu. Rebosh maramas rebosh, wewe uliye mponyaji, rebosh, wewe uliye mponyaji wa roho zetu, wewe uliye mponyaji wa roho zetu, uliye mponyaji wa mawazo yetu, wewe uliye mponyaji, e Mungu, ninakuinua tena leo, ninakuinua tena saa hii Bwana, ninakuinua mbele za watu wako hawa, ninakuinua e Bwana mahali hapa. O Bwana Mungu wetu, tuko mahali hapa kwa msaada wako, kwa msaada wako Bwana. Tunakuhitaji Yesu, uwe msaada wetu tunapoyasikia haya e Bwana maneno yako. Tusamee pale ambapo hatustahili, tujalie kusikia kwa ndani ya mioyo yetu, tusaidie kusikia kwa ndani ya maisha yetu, tusikizishe Mungu damu yako ikiwa katikati yetu kuwa ulinzi. Ubarikiwe, utukuzwe milele. Baba, ninasema asante. Nijalie mtoto wako, mtumishi wako, kuweza kuyanena maneno yako e Mungu. Asante Baba, asante Mwokozi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru Mfalme. Amen. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi mbele za Bwana na ukaanza kushirikiana nami katika maneno ya Mungu ambayo tutayapata katika kitabu hiki cha Waibrania sura ya 12, Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Waibrania 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Maandiko haya yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyo yenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudi ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu watendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana Kujitia chini ya Baba wa roho zenu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Baba, nakushukuru, sema asante. Neno hili ni neno lako, tujalie neema itokayo kwako, sikizishe kila mmoja sasa na ulivyokusudia, ni katika jina la Yesu, amen. Kichwa nimesema, nimetoa kichwa kinachozungumza na kusema kwamba Piga mbio ya imani, piga mbio ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Piga mbio ya imani. Mungu amekusudia kila aliyemwamini Yesu apate ufahamu kuwa kuna wingu kubwa la mashahidi linalowazunguka au linalomzunguka huyo mtu. Yaani Mungu amekusudia kila aliyemwamini Yesu apate ufahamu kuwa kuna wingu kubwa la mashahidi lililowazunguka au lililokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na inakupasa kujua kuwa na juhudi, inakupasa uwe na juhudi na saburi katika mashindano haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupasa uwe au inakupasa ujua kwamba unahitajika kuwa na juhudi, au juhudi yenyewe tunayozungumza ni saburi, ili uweze kupiga hizi mbio za imani. Haleluya. Haleluya. Biblia inazungumza kwamba mashindano tumewekewa. Mashindano tumewekewa mbele yetu. Mashindano yamewekwa mbele yako. Huwezi kukaa ni muamini usifike mahali pa kujua kwamba yako mashindano. No, yako mashindano mbele yako. Mashindano yamewekwa mbele yako. Tambua hilo. Kwa nini? Ukitambua kwamba kuna mashindano mbele, ni kwamba utakaa kwa mtindo wa kuweza kushindana. Ndio maana anasema tupige mbio. Upige mbio. Kunazo mbio za imani. Ziko mbio za imani. Na unajua kule kujua kwamba kuna wingu la mashahidi wanaokuangalia. Kuna wingu la mashahidi wanaokuangalia. Kama umemwamini Yesu, kama umeokoka, nataka usikie vizuri. Biblia inatuambia hapa kunalo wingu kubwa la mashahidi. Sasa hao mashahidi wanafanya nini? Wanashuhudia. Wanashuhudia jinsi mwenendo wako ulivyo. Mwenendo, unajua mwenendo kiusemi, mwenendo kivitendo, mwenendo kimaisha. Liko wingu kubwa la mashahidi linashuhudia. Na unajua saa ingine ukikaa na huna huo ufahamu kwamba liko hilo wingu la mashahidi, wako hao watu wanaokushuhudia. Maana leo tu kwa kutamka wewe ni mtu uliyeokoka, wewe ni mtu uliyemwamini Yesu, ukakaa kienyeji kienyeji, kuna jambo unaweza ukapoteza, kwa sababu ukiambiwa kunalo wingu kubwa, kuna mashahidi wengi, unajua kitakachotokea ni kwamba hao mashahidi ni kwamba nje ya matarajio yao Nje ya matarajio yao, maana walitarajia wewe ili uweze kushinda, lakini nje ya matarajio wataona jinsi ambavyo unashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko hilo wingu kubwa la mashahidi. Yesu Kristo ni shahidi mmojawapo. Yesu ni shahidi wa kwanza, tena shahidi aliye mwaminifu kukuangalia, kukufuatilia, kukusikiliza. Maana unajua watu hawajui kwamba Yesu anafuatilia si vitendo tu wanavyotenda mtu. Yesu anafuatilia mpaka unachowaza, mawazo yako, maneno ambayo hujayatoa kinywani, hayajatoka nje kwenye kinywa chako, hayajatoka. Yesu anafuatilia mpaka maneno unayoyanena. Unanena nini juu ya mtu fulani? Unanena nini juu ya mahali unakosali? Unanena nini juu ya mwenendo wa aina fulani? Kuna namna unanena, na huyu shahidi mwaminifu ambaye ni Yesu yupo. Maana mwingine anaweza akasema, niko mwenyewe mwenyewe. Kanisa nalo ni shahidi. Kanisa kwa umoja kama huu, kanisa kwa ujumla ulimwenguni ni mashahidi. Kanisa ni shahidi. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Ikiwa uta